Naam, mpenzi mtazamaji wa IMANIHAI TV, kama nilivyokwisha kuambia hapo awali, mbele yenu yuko ndugu yetu kama mnavyomuona, baba yetu, babu yetu. Basi tumie nafasi hii kumwalika baba apate kutusalimu na kututambulisha. Awali ya yote nimsalimie. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina Padre.
Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, moyo mmoja na roho moja katika Kristo.
Moja roho moja kwa Kristo.
Tunashukuru baba kwa kutukaribisha. Sasa mpenzi mtazamaji wa IMANIHAI angependa kusikia historia yako kwa ufupi, majina yako, familia yako, parokia yako na mambo mengine ambayo yanakuhusu wewe. Karibu sana.
Asante sana padre na mpiga wetu picha. Kwa historia, mimi majina yangu naitwa Cirilo Lubinga na mke wangu anaitwa Juliana Lubinga. Mimi nimezaliwa katika mkoa wa Kagera, jimbo Katoliki la Bukoba, parokia ya Bugombe, miaka 60 iliyopita. Hapa Dar es Salaam ninaishi katika parokia ya Mtakatifu Thomas More, jimbo kuu la Dar es Salaam, na jumuiya yangu ni ya Mtakatifu Petro hapa Mbezi Beach. Mimi katika maisha yangu nimesomea huko nyumbani kijijini shule ya msingi. Baadaye nimekwenda kwenye masomo mbalimbali nikaweza kupata cheti katika mambo ya utawala, lakini nilijaribu kuingia kwenye mashirika ya watawa kama Wakapuchini, lakini kabla ya kuingia novisiati niliweza kutoka. Baada ya kutoka nikaishi hapa Dar es Salaam kwa muda, baadaye nikawa nimejiunga katika jimbo Katoliki la Rulenge alikokuwa Mwashamu Askofu Christopher Mwoleka. Hapa kwenye familia nina mke, watoto watatu, lakini wote wameishajitegemea. Sisi hapa sasa tunakaa peke yetu, mimi na mwenzangu. Na katika maisha yetu mimi nimeweza kuishi ndani ya kanisa. Nimefanya kazi kwa muda mrefu, miaka yote hii 60 ninayoisema, muda mwingi wa shughuli zangu au maisha yangu yalikuwa ndani ya kanisa. Sasa baada ya kutoka kwenye mashirika na kutoka hapa Dar es Salaam nikajiunga na jimbo la Rulenge mwaka ya 81, 83, ndiko nilikojifunza na kujua jumuiya ndogo ndogo. Kwa sababu askofu marehemu Christopher Mwoleka yeye aliweza kuwa mchungaji katika jimbo lake ni kuhusu kunani kwenda kwa utaratibu wa jumuiya ndogo ndogo katika kila parokia.
Asante sana baba. Mpenzi mtazamaji wa IMANIHAI TV, kama ulivyosikia kutoka kwake baba yetu Mzee Lubinga, amesema amefanya kazi katika kanisa kwa muda mrefu na amefanya kazi na mashirika mbalimbali na kwa namna pekee katika utumishi wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Basi mpenzi mtazamaji, kama una shauku ya kutaka kujua masuala mazima ya jumuiya ndogo ndogo, basi tunaye mbobezi wa jumuiya ndogo ndogo ambaye atatudadavuria na kutuchambulia kinaga unaga. Baba, naomba nikuulize, unafahamu nini kuhusu jumuiya ndogo ndogo na asili yake ni wapi, labda historia yake ipoje na zilianza lini? Karibu.
Asante sana padre. Ni kwamba miaka ya 1976 kuja mpaka 78 huko, maaskofu wa nchi za AMECEA, ambayo ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu katika nchi hizi za Afrika Mashariki
Na kati.
na Kati, waliweza kukaa wakaona kwamba uchungaji wao uwekwe katika jumuiya ndogo ndogo, ambamo katika hizo jumuiya watu waweze kuishi pamoja katika maisha ya pamoja, wakisaidiana, wakijuana, wakisaishana, ili waweze kuonyesha sura ya Kristo mwenyewe na kuonyesha namna ya jumuiya au kanisa la mwanzo lilivyokuwa. Kwa hiyo baada ya mikutano yao ambayo nasikia mkutano wa ulioanza ulifanyika Malawi na uliofanyika Zambia, wakakubaliana na hilo. Kwa hiyo Askofu Mwoleka aliporudi, yeye alikuwa wa kwanza katika Tanzania kuanza kuishi maisha ya jumuiya ndogo ndogo na kuanza kuzifundisha katika jimbo lake.
La Rulenge lililokuwa linaitwa jimbo la Rulenge. Sasa hivi kuna Rulenge Ngara na Kayanga, lakini wakati ule ilikuwa ni jimbo la Rulenge. Na akajitahidi zaidi yeye, akaweka hata akachukua watu akawafundisha, wakaitwa washauri wa jumuiya ndogo ndogo. Kila dekania katika jimbo lake ilikuwa na timu ya washauri ambayo dekania zilikuwa tatu, kwa sababu zilikwenda kadiri ya wilaya zilivyokuwa, kwa sababu jimbo lenyewe lilikuwa linachukua jimbo Katoliki lilikuwa linachukua wilaya ya Biharamulo, wilaya ya Ngara na wilaya ya Karagwe, ndizo zilikuwa dekania. Kwa hiyo kuweza kufundisha kwenda kabisa mpaka kwenye vijiji, namna ya watu wanavyopashwa kuishi katika jumuiya ndogo ndogo.
Naam baba, ningependa kujua pengine na mtazamaji wa Imani Hai TV angependa kujua kabla ya kuanzisha jumuiya ndogo ndogo, kama ulivyotueleza kwamba baraza la maaskofu, mabaraza ya maaskofu ya Afrika Mashariki na Kati kwa ufupi AMECEA, walipoona umuhimu wa kuanzisha jumuiya hizi ndogo ndogo kwa ajili ya uinjilishaji. Kabla ya hapo kulikuwa kuna nini?
Kabla ya hapo kulikuwa kuna watu tunakuwa na mikutano ya dini kufuatana. Kwa mfano vijijini, hasa ndiko niliishi, ilikuwa ni vijiji. Unakuta kijiji fulani, kitongoji fulani, lakini ilikuwa hailengi katika hali halisi kama ya jumuiya ndogo ndogo zinavyolenga, kwa sababu vile ilikuwa ni kwamba kwa ajili ya kupitishia taarifa zinazotoka parokiani na kuweza kusema kwamba hiki kinafanyika hivi. Lakini sasa jumuiya ndogo ndogo ilikuwa ni kwamba wanasoma neno la Mungu, wanalitafakari, kila mmoja linamgusaje na linawagusaje kama jumuiya kwa jumla. Kwa hiyo ikawa sasa ni tofauti tofauti. Kwa hiyo wakaona kwamba jumuiya hizo na zinaingia katika maisha halisi ya watu, mwenye shida, mwenye furaha, anayeoa, anayeoza, aliyefiwa, mgonjwa. Kwa hiyo wakaanza sasa kuchukua maisha mazima ya mwanadamu kuweza kuishi kijumuiya, kusaidiana, kama ni ugonjwa, kama ni mfiwa, kama ni mtu ambaye ana matatizo, pengine kuna mayatima, kuna wajane, nyumba zinadondoka, wanakwenda pamoja kama jumuiya kuwajengea. Mtu amekaa muda mrefu anaumwa, wanamsaidia kulima shamba lake. Ilikuwa sasa hapo ndipo ikaja sasa hiyo ya kuweza sasa kuishi kama zile jumuiya za mwanzo.
Asante sana kwa ufafanuzi mzuri, naamini hata mtazamaji wa Imani TV, Imani Hai TV anaendelea kupata mafundisho mazuri. Sasa baba, nikuulize tena kwamba wakati jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zinaanza, mwitikio na shauku ya waamini ilikuwaje? Je, walipokeaje?
Kule kwa jimbo Katoliki la Rulenge nilikokuwa, nilikuta watu wamefurahia kwa sababu waliona kwamba hiki ndiyo mkombozi wa kuweza kuwakomboa kutoka katika hasa na kwenye umaskini, kwa sababu kama alikuwepo mtu ni mgonjwa, ameugua muda mrefu, shamba lake limekanda, wanakwenda wanalima lile shamba. Mimi nakumbuka tulienda msituni kukata miti pamoja na marehemu Askofu Christopher Moleka kwa ajili ya kujengea mama mjane nyumba imedondoka. Na askofu amevaa nani mama matairi, yani vile viatu vya matairi, amevaa overall lake, tukaingia msituni kukata miti. Kwa hiyo kuweza kusaidia yule mama ambaye alikuwa ni mjane. Kwa hiyo watu walizipenda kwa sababu zilianza sasa kama kuwa mkombozi katika maisha yao. Kwa hiyo neno la Mungu walikuwa naliweka sasa kimaisha, kimatendo. Kwa hiyo hawakubaki katika kwamba tumetoka tumesoma neno tunaondoka, au tunatukia taarifa za kutoka parokiani, au sasa inabidi jumuiya sijui inapaswa kuchanga hela. Hivyo vilikuwa havipo. Ilikuwa ni kwamba neno la Mungu linaishije katika maisha yetu. Ndio hiyo.
Asante sana. Kwa namna hiyo lazima watu walipokea kwa furaha. Naam, umemzungumzia sana vizuri Askofu Christopher Moleka ambaye alikuwa askofu wa jimbo la Rulenge kama ulivyosema, na jinsi alivyojitoa kwa bidii katika kuhamasisha na kujenga msingi wa jumuiya ndogo ndogo kwa kanisa la jimbo lake la Rulenge na hatimaye pengine Tanzania. Je, unafahamu watu wengine mashuhuri kimwacha Askofu Moleka kwa Tanzania hii ambao walijenga msingi ya jumuiya ndogo ndogo?
Ni mara nyingi tulikuwa tunamsikia anawasema, lakini bahati nzuri wengine nikakutana nao. Kwa mfano Askofu Dennis Dunning aliyekuwa askofu wa jimbo la Arusha aliweza kumwalika Mwoleka kwenye jimbo lake aweze kusaidia kufundisha. Akatokea mzee mmoja anaitwa Mzee William Kesi, na sasa hivi bado anaishi Mzee Kesi, na juzi tulikuwa naye kwenye sherehe za Christian Profession Tanzania. Mzee Kesi na yeye aka